Waislamu, halafu ndoa wala sio kitu kikubwa kama wanavyokikuza hawa watu mitaani. Sijui nilijuaje kama nina binti yangu 100,000, yani 100,000, ndevu za babu yake ni nyeupe 100,000, mama yake alipata tabu kumbeba 100,000, mahari shilingi 200. Unajua kwa nini wanafanya vile? Zile zingine si rushwa, wanajua huwezi kudai, ila mahari kisheria unaweza ukadai. Mahari 200, vidogo vidogo 200,000, vidogo vidogo vilivyopangwa wenyewe. Eti hata ndevu za babu yake kwa sababu zimegeuka nyeupe ulipe pesa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio wanatia ugumu katika ndoa, matokeo yake watu wanaendelea kuishi kama wanavyoishi wanyama. Sisi tumetofautiana bwana, sisi wanadamu Allah katutukuza, lazima tutofautiane na wanyama. Wale wanyama ule ndio utaratibu wao. Yaani hata mama yake mzazi kwa kuwa anafanana na mkewe, yeye anatumia tu. Wale wanyama haiwezekani, huyu kwa sababu anafanana na mama yangu na mke wangu, na huyu mke wangu vile vile, japokuwa kanizaa. Ule ni utaratibu wa kinyama, wao ndio wamepangiwa vile system yao. Lakini sisi kwa sababu ni ulul albab, ni watu wenye akili timamu, lazima kuna utaratibu maalum tumepangiwa. Huwezi kufanya kitu tu bila ya kuangalia sheria inasemaje. Kwa hivyo watukufu wa Uislamu, wala tusitie uzito katika mambo kama haya, kwa sababu haya mambo ndio yanatupeleka katika takwa, katika uchamungu. Alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ilipoteremka aya ya 50 katika sura ya 33, Suratul Ahzab, pale Mwenyezi Mungu aliposema wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabiy in arada an-nabiy an yastankihaha khalisatan laka min duni al-mu'minin. Na mwanamke aliyesilimu au mwanamke wa Kiislamu yeyote, in wahabat nafsaha lin-nabiy, akiamua kujitolea nafsi yake aolewe na mtume bila ya mahari, karuhusiwa, anaruhusiwa. In arada an-nabiy an yastankihaha, lakini kwa sharti ikiwa mtume mwenyewe labda kampenda yule mwanamke, kamtaka kumwoa, anaruhusiwa kumwoa bila mahari, kama kajileta mwenyewe yani. Kama kaja akasema ya Rasulullah, mimi naomba unioe bila mahari, mtume akamwangalia akapendezewa naye, anaruhusiwa kumwoa. Tena Mwenyezi Mungu akasisitiza akasema khalisatan laka, hiyo ni kwa ajili yako wewe peke yako Mtume Muhammad. Afu anasema mtu mwingine anasema eti yeye na mtume sawa sawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wewe na mtume sawa sawa? Wewe unaweza kuwa sawa sawa na mtume kivipi? Wewe sawa sawa na mtume wewe? Yeye karuhusiwa kuoa bila mahari, wewe babu yako hakuruhusiwa, atakuwa wewe. Halafu yeye kapewa heshima kubwa na Mwenyezi Mungu. Hata baada ya kufa wake zake hawakuolewa na mtu yoyote, wamekufa hivyo hivyo. Wewe ukifa hata eda haijamalizika, watu wanajivuta shehe, wanaanza kupanga mashauri, kwani aliacha wajane wangapi yule? Wanaanza kuulizana watu. Sasa wewe una heshima gani? Wewe unaweza kufanana na mtume wewe? Mtume mtu mwingine kabisa shekhe, thamani yake ni kubwa shekhe, cheo chake ni kikubwa. Wake zake tumeambiwa sisi ni mama zetu. Sasa wewe mkeo kweli ni mama yetu, lakini ikiwa ikibidi wewe mwenyewe ukiondoka, watu wanafanya fikra shekhe kabisa.